Au ndo yale ya wale wazee wa mpe Qur'ani moja aya ya 6, bora wale, kwa sababu wamejificha kwenye kimvuli, wenzio wamejificha kwenye kimvuli kwa sababu anajua nikitaja Kiarabu ishakwisha. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anakuambia tu mpe aya kadhaa, mpe aya ya 5 katika sura ya 8. Kuna Kiarabu hapo? Hamna kitu, hajasoma Kiarabu. Kwa hiyo amejificha kwenye mwamvuli huo. Wenzio ndo wanavyojificha kwa mtindo huo. Lakini pia hata katika kusoma hawasomi hicho Kiarabu cha hiyo aya. Huyo msomaji anasoma ile tarjama tu ya Kiswahili aliyoiandika kama ni Sheikh Abdallah Farisi na wengineo. Mwenyezi Mungu anasema hao wanaonifanyia kadha kadha kadha, yeye anatambaa na ile tafsiri. Kile ni kivuli cha watu wasiojua kusoma Qur'an, kwa sababu katika majanga makubwa ya hawa ndugu zetu wanapenda kupeana majina makubwa, asheikhu, mwanachuoni, si kama Mazinge. Wewe sheikh kumsikia Mazinge akisoma Qur'ani, subhanallah, yadhaku bihi alwildan. Yani ukimsikia Mazinge akitaja Qur'ani kwa aya akaisoma kwa Kiarabu, huenda arshi hata ikatetemeka kwa ile kosa, makosa makubwa makubwa. Sasa mara nyingi yeye huwa hasomi zile ayati, utamsikia tu aya 10 sura ya 7, mpe huyo. Sasa labda nikushauri na wewe shekhe kusoma maktaba inayotembea, hebu ukishajiona hujahifadhi vizuri, jifiche kwenye mwamvuli huo ili tusijue na tusigundue makosa yako. Sasa hapa ni jina la sura pia hujui, jina la sura pia hujui, Suratu Sajida haitwi hivyo shekhe kusoma. Jirekebishe katika haya makosa madogo madogo. Tuamini kwamba wewe ni mtu ambaye una maarifa fulani, na huko kwenu usufini ya'tabirunaka shaykhan, wanakuzingatia kwamba wewe ni shekhe. Sasa usitake sisi wakati tunakukosoa mpaka wale watu wako wa kawaida wanaokuona ni jishehe kubwa waone una mijikosa mingi, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo wakati unaposoma, hebu jitahidi kurekebisha haya mambo, itakuwa ni bora zaidi. Twajua kwamba wewe si mjinga kihivyo, isipokuwa kila mtu wa bid'a ni jahil, lakini haimaanishi kwamba hujui hivyo. Wajua jua, sababu twafahamu wewe unasomesha vitabu vya nahau, twafahamu wasomesha baadhi ya vitabu, twafahamu. Basi rekebisha ibara zako ili ile nahau unayoisomesha uitendee kazi. Sasa tuingie katika hiyo aya, sababu hapa ni katika jina la sura. Wakati anaitaja aya hapa, kusema kweli nilicheka, kwa sababu yule Abasi bwana mchokozi sana. Abasi aliona shekhe wangu mbona kakosea likosa likubwa hivi, akajaribu kama vile anataka kumkumbusha hivi, akasoma vile vile alivyosoma yeye kimakosa, ili shekhe atanabaha.
Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Ukila bikum.
Namdhania Abasi kwamba yeye alisema vile ili kumtanabahisha, lakini ajabu ni kwamba jishekhe likatiririka vile vile, yani vile Abasi alivyomkumbusha ili kumtanabahisha kwamba hiyo isomwi hivyo, sababu ni mbele ya watu, huwezi kumwambia maktaba inayotembea kwamba mbona unasoma aya kimakosa. Kwa Abasi kwa hikma kana kwamba akamtajia vile kwamba umesoma hivi, akasema ukila bikum. Sasa shekhe maktaba inayotembea akaona hapana, ndio hivyo hivyo ukila bikum. Hebu sikizeni aya ndugu zangu, kwa sababu mimi naamini Ahlus Sunna sura hii wanaisikiza takriban kila siku ya Jumaa, kwa sababu ni sunna kuisoma kila Alfajiri ya Ijumaa ile. Aya inasema hivi: qul yatawaffakum malakul maut. Nasoma kwa kituo ili muelewe. Halafu akasema alladhi ukila bikum. Sijui mnanisikia vizuri. Ukila bikum.
Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Ukila bikum. Ukila bikum.
Yaani hili ni kosa kubwa sana. Sasa wakati alivyokosea hivi, alivyosoma ukila bikum, sababu aya inasema alladhi wu kwa wau, sio u kwa alif, ni wukila bikum. Sasa Sheikh kusoma alivyosoma hivi ukila bikum, Abasi, mimi naamini kwamba sio kwamba Abasi alikuwa na yeye kakosea kama shekhe wake. Mimi namdhania kheri kwamba Abasi alikusudia kumzindua kwamba shekhe, mbona wasoma ukila, lakini shekhe yeye akatambaa vile vile alladhi ukila bikum, tena akatilia mkazo hasa.
Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Ukila. Ukila bikum. Ukila. Ukila bikum.
Sasa hii ukila sijui na maana gani? Hebu shekhe kusoma, jitahidi basi siku uje ututajie maana ya ukila bikum katika hii aya. Alladhi ukila bikum maana yake ni nini? Min fadlik. Ukija kujibu basi jitahidi utuambie maana basi ya aya hii, sababu katika mambo makubwa ambayo ndugu zetu hawa wanayo, kwanza hawakubali kukiri kosa. Huu ni mtihani mkubwa sana wako nao, yaani hata umkosoe makosa bilioni 1, illa man rahima rabbi, hawakubali. Ni ngumu sana umkosoe kosa sahihi kabisa kwamba hili ni kosa, alafu akaja kukubali kwamba kweli bwana nimekosea, usahihi ni hivi. Ama sisi ukitokosoa tutakuja kusema kama tunavyokukosoa hivi kwa maiki hapa kwamba Sheikh Kusoma amenikosoa sehemu fulani na amepatia, na vile alivyosema yeye ndio sahihi. Hii ni amana ilmiya, ni amana ya kiilmu kukubali kosa, wala sio uje ufunge funge ionekane kana kwamba hujakosea, hali ya kuwa sauti yako ipo na iko katika YouTube, watu wanaisikiliza huko, mamia ya watu wanaisikiliza huko. Kwa hiyo aya hii ndugu yangu kusoma haisomwi ukilabikum, inasoma ukilabikum. Haya, kosa jengine, wakati alipokuwa anaisoma aya iliyokuwa katika Suratul An'am akasoma hivi, nitaisoma aya kama ilivyo afu nitataja kosa lake liko wapi. Allah Jalla wa Ala anasema hatta idha jaa ahadakumul maut, hatta idha jaa ahadakumul maut, hii ni mautu, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Aya hii inasomwa hivi na ndio ilivyo katika misahafu. Maktaba inayotembea, maktaba inayotembea ambayo ni Maktabatul Akhta, maktaba ya makosa. Yeye akasema hivi wahum la yanzurun. Yeye akasema wahum la yanzurun.
Allah anasema hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yanzurun. Wa hum la yanzurun.
Sasa hii maktaba hii Hii maktaba kiukweli mtihani huu. Hizi ni ayati za Qur'an ambazo nitaishia katika aya hii. Na kosa lingine katika makosa ya kiilmu, huyu bwana, hii maktaba inayotembea inaonekana hata majina ya vitabu yanampiga chenga. Hii maktaba inayotembea hata majina ya vitabu yanampiga chenga. Shekhe kusoma hata majina ya vitabu maarufu vinampiga chenga. Kivipi? Wakati ananukuu hadithi na kuwataja walioipokea hadithi hiyo, alifikia kutaja kitabu cha al-Imam al-Allama Ibn Hibban rahimahullah. Yeye akasema Sunanu Ibn Hibban, ameipokea Ibn Hibban katika sunani yake. Sunani,
Vile vile anapokea al-Imamu Ibn Hibban, Sunanu Ibn Hibban.
hiki kitabu hakiitwi sunan, ewe shekhe mkubwa wa kisufi, hiki kitabu hakiitwi sunan. Kitabu hiki kimetangaa kwa Sahihu Ibn Hibban, sio Sunanu Ibn Hibban. Nani aliyekutangulia katika kukiita kitabu hiki Sunanu Ibn Hibban? Lakini ni kwa sababu hii ni maktabatul akhtai, hii ni kwa sababu ni maktaba ya makosa. Hata vitabu pia vya kupiga chenga, basi vitabu pia. Na hii ni ishara ya wazi ya kwamba huyu bwana hata vitabu hana. Vitabu vya sampuli hii inaonekana pia hana. Yaani kitabu hiki sidhani kwamba eti mtu yuko nacho katika maktaba yake, achilia mbali basi kwa nacho. Sidhani kwamba mtu anasoma mara kwa mara vitabu vya ahli ilmi alafu eti ndio aje na kosa kubwa la kiilmu la sampuli kama hii. Sunanu Ibn Hibban, wapi tena? Anna laka hadha. Kwa hiyo rekebisha shekhe, usiite Sunanu Ibn Hibban, ita kama ilivyozoeleka Sahihu Ibn Hibban, kwa sababu mwenyewe mwenye kitabu chake alikiita Al-Musnadu Sahih ala taqasimi wal anwa'. Kwa ungetutajia moja ya majina haya mawili basi ungekuwa wala huna neno. Ama kukiita Sunanu Ibn Hibban fahadha ghalat, hilo ni kosa hilo. Lakini pia katika vitu vilivyokuwa vinanishangaza kwenye maktaba hii inayotembea kama ilivyoitwa na Abbas na yenyewe ikaridhia na kuchekacheka pale, jina la mwanawachuoni maarufu kabisa Al-Imamu Tabarani, yeye bwana halijui jina la mwanachuoni maarufu At-Tabarani. Hii ni nisba ya At-Tabarani. Huyu mwanachuoni ametangaa kwa nisba yake na ni muhaddith alim. Lakini cha ajabu, wakati huyu bwana anamtaja huyu mwanachuoni akasema, badala ya kusema al-Imamu At-Tabarani, yeye akasema At-Tabarani bitaskini madha alba, At-Tabarani.
Hadithi ya tatu anaipokea al-Imamu Tabrani, al-Imamu Tabrani.
Ha, hadi huyu basi, huyu maarufu kabisa, vijana wadogo kabisa wa mustawa hata watatu tu, ukimuuliza jina la mwanawachuoni huyu atakutajia vizuri kabisa katika hali ya usahihi. Wewe shekhe, tena maktaba inayotembea jina la mwanawachuoni maarufu kama huyu, yani nisba yake kama hii, huijui pia?
Wasema At-Tabarani. Hii ni aib, aibun, aibun wallah. La yahsun an takhruja mithlu hadhihi al-akhta min fika ayuha ash-shaykh. Haipendezi yakatoka makosa mfano wa haya kutoka katika kinywa chako ewe shekhe wa kisufi. Wawaonyesha nini vijana waliokuwa nyuma yako? Wataka wakuzingatieje sasa ikiwa una mijikosa kama hii? Haya bwana, wakati alipokuwa ananukuu maneno ya al-Imamu An-Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar, akasema hivi: wa amma talqini. Ukimsikiliza kwa mbali kana kwamba anataka kutia ule ujanja wa sakin taslam, lakini sasa akawa imedhihiri neno hapa kwamba wa amma talqini, akasoma hivyo.
Wa amma talqinu almayyit ba'da dafni. Wa amma talqinu almayyit ba'da dafni.
Ama kama ni ulimi uliteleza, basi tukupa udhuru kwenye hili, tuseme si kosa hili la mwanzo. Lakini hapa hili la pili, je? Hili la pili ndio linatufanya tukuone kwamba hili la kwanza pia ulikosea hasa, kwa sababu hili la pili umesema wa amma talqini almayyiti ba'da dafni.
Wa amma talqinu almayyit ba'da dafni. Wa amma talqinu almayyit ba'da dafni. Wa amma talqinu almayyit ba'da dafni.
Shekhe kusoma wewe unajua nahau kwa kiwango chako, mimi nakuomba tuandikie ubaoni i'rabu ya maneno haya uliyoyasoma kuanzia wa amma mpaka hapa almayyiti. Kivipi? Hii at-talqini ina alif na lam, hii almayyiti ina alif na lam. Utubainishie hapa maana, yani irabu yake imekaaje, ili tunapofanya tarjama kupitia ulimi wako hapo ulivyotamka wewe, tuwe tunaelewa kwamba shekhe alikuwa anasema hivi. Tunaelewana ndugu zanguni, eh? Si hapo tu, wakati alipokuwa anataja masala ya kusoma suratu Yasin, kumsomea yule ambaye yupo, mtu ambaye yupo katika sakaratul maut, akasoma hivi: wa qira'atu suratu Yasin.
Jambo la pili ambalo Muislamu atakiwa amfanyie kheri mwenzake akiwa kwenye sakaratul maut, kwenye kifo, ni qira'atu suratu Yasin. Qira'atu suratu Yasin.
Sijui je mmeelewa kosa? Qira'atu halafu suratu Yasin.
Jambo la pili ambalo Muislamu atakiwa amfanyie kheri mwenzake akiwa kwenye sakaratul maut, kwenye kifo, ni qira'atu suratu Yasin. Qira'atu suratu Yasin.
Haya, tujalie ulimi uliteleza. Akarudia tena, akakosea tena, akasema qira'atu surata Yasin.
Jambo la pili ambalo Muislamu atakiwa amfanyie kheri mwenzake akiwa kwenye sakaratul maut, kwenye kifo, ni qira'atu suratu Yasin.
So rudia hapo.
Qira'atu surata Yasin. Qira'atu surata Yasin.
Kilahuma akhta ayuha sheikh, kilahuma akhta. La kwanza ni kosa, la pili ni kosa. Ayuha almaktabatu, ewe maktaba, tunakukumbusha kuwa makini.
Wakati wa kusoma, wakati wa kunukuu, zidisha umakini, alafu ujue ya kwamba unaongea na hao wanaokuelewa ambao wengi ni awamu nas, lakini pia kwa sababu sauti unaoizungumza itaenea, watakusikiliza watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wapunguzie kazi ya kurekebisha makosa kwa wewe kuwa makini wakati wa kuzungumza. Hakuna kitu kinaitwa eti qiraatu suratu. Sasa ndo nini yani? Yaani hii qiraatu halafu suratu. Haya, ukiulizwa i'rabu yake iko vipi, utajibuje? Tunakupa homework. Ukija utuletee i'rab ya haya maneno, kwa sababu mwenyewe ukajiona hii qiraatu suratu hapa nitakuwa nimekosea kilugha hapa, ukajirudi mwenyewe ukarekebisha. Wakati uliporekebisha ukaleta tammatun kubra, ukasema qiraatu surata. Haya, hili nalo limekaaje? Haya, ukija uje na irabu za haya yote mawili. Kilichonishangaza zaidi pia kwa hii Maktabatul Akhta, wakati anaisoma hadithi ya as-sahabiyul jalil Ma'qil ibn Yasar, wakati anaisoma hadithi hii, hadithu Ma'qil ibn Yasar, akawa amekosea hili jina la sahaba. Ndio maana nikasema bwana ana makosa mengi sana, hata majina ya maswahaba basi. Akasema Ma'qal, sahaba Ma'qal,
Sahaba Ma'qal ibn Yasar, Sahaba Ma'qal ibn Yasar.
Sio Ma'qal we shekhe, ni Ma'qil. Alafu wewe si una nukuu nukuu kwenye Al-Majmuu', hebu nenda pate katika Al-Majmuu'. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah amekuelekeza hili jina la tamkwaje. Hebu rejea pale wakati anaelezea hadithi hii, pale chini ameeleza kwamba jina hili lasomwa vipi. Sio wanukuu nukuu tu, soma na chini kidogo basi, hata majina ya maswahaba huo unaelewa, yawe huo unayasoma kama yalivyo. Kwa hiyo huyu haitwi Ma'qal, huyu ni Maqilu ibnu Yasar. Nadhani hapo utakuwa umetanabba. Kosa lingine, nadhani hili litakuwa ndio la mwisho kwa wakati huu, maana naona wakati nao unataraddad. Imekuwa kana kwamba ni muhadhara kutaja makosa ya Shekhe Kusoma. Kosa la tatu, wakati aliponukuu mlango alioutaja al-Imamu an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Riyadhus Salihin, akasema hivi: babu duai lilmayyiti ba'da dafnihi walqu'udu inda qabrihi saa. Akasoma mwenyewe kwa mbwembwe hapo, walqu'udu inda qabrihi saa.
Babu du'a lilmayyit ba'da dafnihi walqu'udu inda qabrihi saa, walqu'udu inda qabrihi saa.
Hii walqu'udu Sheikh Kusoma umetoa wapi? Kwa sababu hapa si umesema ni babu duai.
Babu du'a lilmayyit ba'da dafnihi, babu du'a lilmayyit ba'da dafnihi.
Sasa hii wau al-atfi si itakiwa usome walqu'udi.
Walqu'udu inda qabrihi saa, walqu'udu inda qabrihi saa.
Sasa mbona makosa ya kawaida kama haya yanatokea sana kwako, kuonyesha kwamba wewe ni maktabatul akhta, una makosa mengi katika hiyo maktaba yako hiyo.
Kisha akakusoma na kuendelea. Almuhimu, hebu tuishie kwanza hapa. Huyu bwana akawa amezungumzia jambo la